Mheshimiwa Kamonga, jiandaa Mheshimiwa Nolo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini vile vile nishukuru serikali kwa kutusikiliza sisi wabunge, kwa sababu tunayoyasema ndiyo ambayo wananchi wetu wametutuma. Kwa hiyo Mheshimiwa, ningependa nianze kwa kuchangia wizara hii kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, amewasilisha bajeti nzuri sana. Nilikuwa naisoma hapa naifuatilia, naona bajeti iko vizuri. Ila nimuombe tu Mheshimiwa Waziri aongeze wizara yake iongeze kasi katika kusimamia bei ya bidhaa, mfumuko wa bei. Nimeona una mikakati mizuri, naomba sana uweze kusimamia ili wananchi waweze kupungukiwa na hizi changamoto. Kwa mfano jana, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Mbongo kilichopo kata ya Manda wilaya ya Ludewa. Alinipa bei ya vitu vichache sana na alisema atafurahi sana akiona nimekutajia. Alitaja bei ya sukari mwaka jana ilikuwa shilingi 2500, sasa ni shilingi 3500. Sabuni ilikuwa shilingi 2000, leo ni shilingi 4000 mche mmoja. Chumvi ilikuwa shilingi 500, sasa shilingi 700. Mafuta ya kula ilikuwa shilingi 7000 kwa lita, sasa ni shilingi 16,000. Petroli ilikuwa shilingi 2500, sasa shilingi 4000. Nondo ilikuwa milimita 12 shilingi 22,000, leo 28,000. Na bati Mheshimiwa, ambavyo hizi ni bidhaa ambazo wananchi walikuwa wananitajia, pamoja na mbolea ambayo ilitoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 150,000. Kwa hiyo wanaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iongeze kasi ya kufuatilia hizi sababu ambazo Mheshimiwa Waziri ameziainisha kwenye bajeti yake. Sababu nyingi tunazozitoa zimekaa kitaalamu sana, zimekaa kisomi sana. Wale wananchi kule Ligumbiro wanapata tabu sana kutuelewa. Unavyomueleza chumvi imepanda bei kwa sababu ya vita, anashindwa kuelewa. Unavyomueleza sabuni imepanda bei, wananchi hawatuelewi. Nilisali misa ya Pasaka pale Ludewa, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi walilalamika sana. Nimejaribu kujieleza mpaka nalia na machozi, hawanielewi kabisa. Kwa hiyo naomba wizara hii ijitahidi sana kufanyia kazi na pamoja na mapendekezo ya wabunge wengine ili wananchi waweze kufurahia maisha kwenye nchi yao. Lakini na imani kubwa Mheshimiwa Waziri, kwa wepesi wako, kwa umahiri wako, ili linawezekana kwako. Kwa hiyo natarajia kuona mabadiliko na wananchi watafurahi. Na kwa kweli nikuhakikishie, wananchi wa Ludewa hawana shida. Wakiona mambo yanakwenda vizuri, wataendelea kuiunga mkono serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ningependa nizungumzie huu mradi wa Mchuchuma na Liganga. Nimesoma kwenye ripoti mwaka jana ilikuwa kwamba majadiliano yanaendelea na sasa hivi majadiliano yanaendelea. Pamoja na hii nipongeze kamati ya viwanda na biashara ambayo iko chini ya Mheshimiwa Kihenzile. Niliweza kushiriki kikao chao walivyojadili huu mradi. Niliona kwa kweli serikali ina mkakati mzuri. Sasa naomba kwa kweli hili jambo limezungumzwa mno. Kwa hiyo hata wananchi tunavyowaeleza wanajua tunawapiga kamba tu, tunawadanganya. Kwa hiyo naomba kwa kweli mambo yaanze kuonekana. Kwa mfano huu mradi ulipitishwa na waraka wa Baraza la Mawaziri mwaka 96, 1996, waraka namba 06/96, kwamba mradi uanze. Ilivyofika mwaka 2011 mkataba ulisainiwa kati ya ubia kati ya NDC na kampuni ya Tanzania China International Mineral Resources Limited. Kwa hiyo tokea mwaka 2011 uthamini ukaja kufanyika mwaka 2015 kwa nia ya kulipa fidia eneo la wananchi wale wa makaa ya mawe pale Nkomang'ombe, lakini na huku kwenye chuma cha Liganga huku Mundindi. Sasa toka mwaka 2015 mpaka sasa ni miaka 7-8 imepita. Kwa kweli wananchi wamepoteza matumaini, ila nimesoma kwenye bajeti yako kwamba wametenga fedha. Ila ningepende sana kuishauri serikali Lile wazo la kwenda kurudia kufanya uthamini, serikali isiipe kipaumbele sana. Kwa sababu gani? Mwananchi akishapewa ile fomu namba 69 kwamba sasa eneo lako tunalifanyia uthamini, upaswi kubadili chochote, upaswi kuondoa chochote. Kwa hiyo wananchi wa kule walitii serikali. Ukisema uende leo ukafanye uthamini upya, ile itawaumiza sana wananchi. Pale jambo la kwenda kuangalia ni thamani ya ardhi, inaweza kuwa imeongezeka kidogo. Lakini mambo mengine wananchi kule walitii sheria, walivyozuiwa kufanya chochote, wale wananchi wa Nkomang'ombe, wananchi wa Mundindi hawakufanya chochote. Na hata hii sheria ambayo inasema kwamba maisha ya jedwali la uthamini ni miaka 2, ni sheria ya uthamini na usajili wa thamini namba 7 ya mwaka 2016. Sasa hao wananchi walitumia ile sheria ya ardhi ya vijiji ndio iliyotumika kuwafanyia uthamini ya mwaka 99. Sasa hii imekuja baadaye na ni msingi wa haki na sheria duniani kote kwamba sheria inayotungwa leo haiwezi kunyang'anya haki zilizotolewa jana. Kwa wale wananchi walielezwa kwamba watalipwa fidia pamoja na riba kwa kila muda unaochelewa. Kwa hiyo ningeshauri serikali iweze kwenda kuwasikiliza wananchi wale na kuwalipa.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa.